Wape salamu.
Haya, tuna kumbukumbu wengi mwaka jana, nazungumzia 2019, Yanga waliasisi kubwa kuliko ama wiki ya Mwananchi, naweza kusema hivyo, na ilifanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2019. Mwaka huu kama kawaida, azungumzia 2020 iko na ya mwaka huu inatajwa kuwa kubwa zaidi ya ile ya mwaka jana ama kushinda ya mwaka jana, na GSM tayari wameweka baadhi ya mambo manne ambayo yanaenda kufanyika ama watayafanya siku hiyo, ikiwemo utambulisho wa mchezaji mkubwa. Wenyewe wamesema kwamba big sign ambaye atatambulishwa siku hiyo ama watawatambulisha kwenye wiki ya Mwananchi. Mambo manne ambayo GSM wameweza kuyaorodhesha, nitakufahamisha hapa ni yapi na ni kipi ambacho wanatamani kuweza kukifanya, lakini hii yote ni kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inaendelea kuwa na maendeleo kila uchao ama kila siku. Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante na heshima kubwa kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na asante pia kwa watu wote ambao mmeendelea kuweza kuandika maoni yenu na ninayaona, lakini pia napitia na kuweza kufanyia kazi baadhi ya vitu ambavyo pia mmekuwa mkiviandika. Nipo tayari kuweza kukufahamisha mengi zaidi ambayo ameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Yanga ni klabu ambayo mwaka jana 2019 iliasisiwa wiki ya Mwananchi ama wenyewe wanasema kubwa kuliko, ambayo hiyo ni tamasha la wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga kwa ajili ya kuweza kuzungumza vitu vingi, lakini pia ikiwemo kuweza kuchangishana na mambo mengine ambayo pia waliweza kuyafanya kwa mwaka jana. Taarifa zilizopo kwamba mwaka huu itakuwa ni ya tofauti kuliko ile tuliyoshuhudia mwaka jana ama kuliko ambavyo tuliviona vile vya mwaka jana. Na kuthibitisha hilo, mkurugenzi wa GSM pia lakini ambaye ni moja wa wajumbe nafikiri wa kamati ya usajili kwenye kikosi cha Yanga, Engineer Hersi Said, wengi tunamfahamu na wanakuambia ukimwona Engineer Hersi Said popote pale basi ujue kuna jambo zuri ambalo linakwenda kufanyika ama linakuja kuweza kufanyika. Engineer Hersi Said kwenye moja ya komenti zake kwenye mtandao wa Instagram ameandika mambo manne ambayo watayafanya kwa mwaka huu 2020 kwenye wiki ya Mwananchi. Na baada ya hapo watu wengi naona wameweza kuipongeza ama wanapongeza kuhusiana na hivi ambavyo vimeweza kuweza kuandikwa kwenye ambayo ameandika mambo manne ambayo watayafanya. Kwanza, jambo la kwanza ni timu kubwa barani Ulaya au Afrika itakuja kupamba wiki hiyo, yani wataialika timu kubwa kutokea barani Ulaya ama Afrika itakayonogesha siku hiyo. Maanake ni kwamba huenda tukaishuhudia tena Sevilla ikitua hapa nyumbani nchini Tanzania ama timu yoyote kutokea barani Afrika ambayo itasindikiza siku hiyo ama itanogesha siku hiyo. Kwa hiyo hilo ni la kwanza ambalo unatakiwa kuweza kulisevu ama unatakiwa kuweza kuliweka kwenye kumbukumbu zako wiki ya Mwananchi itakavyokuwa imeanza na mambo yake motomoto ambayo pia yatakuwa yanafanyika. Lakini jambo la pili, Engineer Hersi Said anasema kwamba top signings za kuleta ubingwa zitatambulishwa. Ndivyo ambavyo amecomment, na maana yake ni kwamba yani watamtambulisha ama watatambulisha nyota wakubwa ambao watakuwa wamewasajili siku hiyo ya wiki ya Mwananchi. Ukisikia top, yani si kitu cha kawaida, maana yake ni kwamba wale ambao ndo baba lao ama wale ambao wanaamini kabisa kwamba hawa wanaweza kuweza kuleta kitu, na anasema kwamba ni top signings za kuleta ubingwa zitatambulishwa siku hiyo ya wiki ya Mwananchi 2020, yani mwaka huu. Alafu jambo la tatu ameandika anasema kwamba jezi bora ya karne itaupamba uwanja wa Taifa. Jezi bora ya karne itaupamba uwanja wa Taifa. Hilo ni jambo la tatu. Kama ambavyo unafahamu ama inavyofahamika ni kwamba GSM ndio watu ambao walishinda tenda ya kuweza kutengeneza jezi na ndio watu ambao ni wauzaji na watengenezaji wa jezi rasmi za klabu ya soka ya Yanga. Na Yanga waliamua kuweza kufanya hivyo, kuweza kuwapa GSM kazi hiyo kwa ajili ya kuweza kutengeneza vizuri mapato, kwa maana ya kuzuia baadhi ya watu ambao walikuwa wakitumia vibaya nembo ya klabu hiyo kwa faida zao ama kujinufaisha, na klabu inakuwa haipati kitu. Kwa hiyo GSM walipatikana wakashinda kwenye tenda ya utengenezaji wa jezi pamoja na usambazaji. Kwa hiyo maanake ni kwamba kwa hili la tatu kwamba jezi bora ya karne, maanake ni kwamba pia tutarajie kuona jezi mpya ya msimu ama jezi ambayo itatumika kwa msimu ujao, kwa maana ya msimu wa 19, msimu wa 20, 21. Ni jezi gani ambayo wataitambulisha? Maanake ni hiyo siku ya wiki ya Mwananchi. Hilo ni jambo namba tatu ambalo unatakiwa kuweza kuliweka kwenye kumbukumbu zako pia. Kaa tayari kwa ujio pia wa jezi mpya, au vijana mjini wanasema kwamba uzi mpya wa Jangwani. Lakini jambo la nne anasema kwamba tiketi zitaisha ndani ya siku moja ya matangazo ya siku ya Mwananchi. Alafu akamalizia akaandika, E Mola tufikishe salama na utukinge na majanga yote mabaya, inshallah, amin. Hilo ni jambo la nne ambalo aliweza kuweza kulimalizia kwenye hiyo komenti yake ambayo alikomenti kwenye moja ya posti zake. Nafikiri pia alikuwa akiwajibu pia baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipitia kwenye ukurasa wake huo wa Instagram. Kwa hiyo hayo ni mambo manne ambayo wiki ya Mwananchi yatafanyika kwa mwaka huu 2020. Itakuwa ni kitu cha tofauti kabisa kuwahi kuweza kufanyika, ama mambo ambayo yatafanyika ni mambo ambayo hajawahi kuweza kufanywa na klabu yoyote kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ngoja nikukumbushe, jambo la kwanza ni timu kubwa barani Ulaya au Afrika itakuja kuweza kupamba siku hiyo. Lakini jambo la pili ni wachezaji wakubwa au mchezaji mkubwa ambaye amesajiliwa ama atasajiliwa na kikosi hicho atatambulishwa siku hiyo kwenye wiki ya Mwananchi. Lakini jambo la tatu ni kwamba utambulisho wa jezi bora ya karne ambayo anasema kwamba itaupamba uwanja wa Taifa. Alafu jambo la nne ni masuala ya tiketi, anaamini kabisa kwamba zitamalizika mapema kabisa. Kwa hiyo kaa tayari kwa wiki ya Mwananchi 2020, wiki ya tofauti naweza kusema hivyo ama nizungumzie hivyo kwa jinsi ambavyo tuliweza kuona mwaka jana. Kwa hiyo uwepo wa GSM umeongeza kitu kikubwa sana ama umetengeneza imani kubwa sana pia kati ya mashabiki ambao ni wapenzi wa timu hiyo kuendelea kuiamini ama kuendelea kuwapa imani GSM na kuendelea kuweza kufanya pia vitu vizuri na vikubwa ambavyo tunaendelea kuweza kuviona tena kwa macho, si kwa kuzungumzwa tu, vinaonekana kwa macho, hasa kwenye ishu la swala zima la usajili ambayo wamekuwa wakisimamia kwa uzuri. Tunaona mambo ambayo yanafanyika. Kwa hiyo GSM ni watendaji, naweza kusema hivyo, si watu ambao wanazungumza tu, ni watu ambao wanatenda. Ukiambiwa kwamba mchezaji fulani tunamsajili, basi kuwa na imani kabisa kwamba atatua katika kikosi cha Yanga, kwa sababu GSM wako upande wa Yanga ili kuweza kuhakikisha kwamba klabu hiyo inaendelea kuweza kupata maendeleo, lakini pia hata wao na imani wanahitaji kuweza kupata faida kupitia kwenye yale mambo makubwa na mazuri ambayo wanayafanya. Na nilimsikia Bumbuli ama nilimnukuu Bumbuli siku chache hivi zilizopita, alizungumzia pia ama alidokeza kuhusiana na wiki ya Mwananchi. Kwa hiyo mwaka huu inaonekana kwamba ni kitu ambacho kikubwa zaidi kitafanyika kwa sababu imeanza kuanza kuzungumziwa mapema sana, na mwaka jana kumbukumbu ziko vizuri, na nafikiri ilifanyika ilikuwa ni kipindi cha mwezi wa 7 hivi, kumbukumbu kama ziko vizuri hivi, ilikuwa ni mwezi Julai ndo ilifanyika ile wiki ya Mwananchi. Sasa pia nitaendelea kuweza kufuatilia tuweze kufahamu ama nitakuja kukufahamisha hapa kwamba je, mwaka huu wiki ya Mwananchi itafanyika mwezi gani? Je, ni mwezi wa 7 kama kawaida ama itakuwaje? Kwa sababu tunafahamu kwamba ligi itakapomalizika ndo inafuata ama huwa inafanyika hivyo kwamba walifanya baada ya ligi kumalizika msimu uliopita ikaja wiki ya Mwananchi na tuliona mambo mazuri ambayo iliweza kufanyika. Kwa hiyo kaa karibu na mimi kwa sababu bado nitaendelea kuweza kufuatilia na kuweza kufahamu kwamba mwaka huu ni kipindi cha mwezi gani wiki ya Mwananchi itafanyika, kwa sababu tunavyoona mpaka sasa hivi ligi bado haijamalizika. Maana ni kwamba kama ligi inaanza mwezi ujao kwa tetesi ambazo zipo kwa maana ya mwezi wa 6, maana yake ni kwamba mwezi mzima unaweza ukatumika kwa ajili ya kuweza kumalizia ligi na tukaenda mwezi wa 7 tukashuhudia wiki ya Mwananchi, ama kama itaenda tofauti na hivyo basi maana yake ni kwamba mwezi wa 7 katikati inaweza ikafanyika ama inaweza ikafanywa hivyo. Yes, ilikuwa ni mwaka jana tarehe 27 na 28 mpaka 29 waliweza kuitumia ama ndo waliasisi wiki ya Mwananchi. Kaa karibu na mimi, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili uweze kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu nyingine mbalimbali. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Muhimu sana kuweza kuandika, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.